Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. E Mwenyezi Mungu, mpaji wa yote, mpaji wa vyote, kila kilicho chema kinatoka kwako. Sisi tunatoka kwako, ndani yako tunaishi, tunajimudu. Tunashukuru kwa kutuwezesha. Tunaomba Mtume Roho Mtakatifu katika saa hii atuangazie akili yetu, atuangazie yale tunayoyasikia yaweze kutusaidia kuishi vizuri na kuwa watu wa furaha. Mtume Paulo anasema furahini daima, na tena anasema furahini daima. Tukiwa na wazo hilo, tunamwomba Mama Maria, sababu ya furaha yetu, atusaidie katika maisha, ili tunalolifanya, tunalolitaka, tunalolitamani lituletee furaha ya kweli na furaha kamili. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Moyo Mtakatifu wa Yesu utuhurumie. Bikira Maria mama wa shauri jema, Mtakatifu Yosefu, Mtakatifu Yohane Maria Mzei, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mada yetu ya leo, je, una furaha? Je, una furaha? Ndiyo mada yetu ya leo. Je, una furaha? Naomba turudie, je, una furaha? Mtume Paulo alisema furahini daima. Sio furahi kwa mwezi, sio furahi kwa wiki, furahi daima. Watu wengi wanatafuta furaha, wanatafuta furaha katika mambo mbalimbali. Kuna ambao wanatafuta furaha katika pesa, sema nikipata pesa nitafurahi. Churchill Winston alikuwa anaenda kwenye redio kutoa hotuba huko, akakodi mtu wa teksi. Sasa akamwambia amungoje hadi atakapotoka huko. Akumjua kama ni Churchill Winston. Akasema siwezi nikakungoja, na wai kwenda kumsikiliza Churchill Winston kwenye redio huko. Akasema chukua kitita cha pesa. Akamchukua akampatia kitita cha pesa, sema chukua hii, wewe ningoje tu. Akasema kama ni kiasi hiki na kungoja Winston Churchill aende zake huko. Kumbe alikuwa ni yeye mwenyewe. Yule mtu alikuwa tayari kutomsikiliza kwa sababu pesa imeingia, na aliyetaka kwenda kumsikiliza ni yeye huyo huyo. Kwa hiyo kuna watu ambao wanasema furaha ya kweli tutaipata katika pesa. Inaleta furaha kidogo, sasa usipokuwa nayo utakasirika. Lakini wanasema ile furaha kamili, ile furaha kamili. Katika Kiingereza kuna maneno mawili ambayo yanamaanisha furaha. Kuna neno happiness na neno joy. Happiness ni kile kinachotokea kwako, ina happen, inatokea kwako, kinakuletea furaha ya muda. Lakini joy ni ile furaha ya ndani, ni ile furaha ya ndani. Unaweza ukawa katika mateso lakini una furaha ya ndani. Ni kama Mtume Paulo alikuwa gerezani lakini ana furaha ya ndani. Yuko gerezani lakini ana furaha. Kuna tofauti kati ya happiness na joy. Bahati mbaya hatuna maneno ya Kiswahili ya kutofautisha. Neno joy kwa Kiingereza linaandikwa J-O-Y. J, joy, Jesus. O, others, wengine, na Y, you last. Kwa hiyo furaha inapatikana katika Kristo kwanza. Kristo kwanza unapata furaha. Sasa tuangalie mambo machache ambapo yanaweza katupatia furaha. Jambo la kwanza, furaha inajificha katika kumaliza vizuri. Furaha inajificha katika kumaliza vizuri. Tunasoma katika waraka wa Mtume Paulo kwa Timotheo, waraka wake wa pili sura ya 4 mstari wa 7. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, Imani nimeilinda. Kuna furaha katika kumaliza mwendo. Kuna furaha katika kumaliza ulichokianza. Baba Askofu anapompadirisha shemasi, anapompatia daraja la upadri shemasi, kuna mahara katika sala zake anasema Mungu alichokianzisha na akikamilishe. Na palipo na ukamilisho kuna furaha. Ndio tunasoma Mwanzo sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa pili. Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba. Mungu alipomaliza kufanya kazi akastarehe, akafurahi, akafanya tathmini, akafurahi. Bwana wetu Yesu Kristo pale msalabani kuna neno alilolisema, alisema nimemaliza kazi, yametimia, yametimia. Lakini Luka sura ya 17 mstari wa 4 alisema nimemaliza kazi. Paulo anasema nimemaliza mwendo. Sasa hayo maneno ya Paulo, nimemaliza mwendo, yana historia yake. Mfalme Nero alikuwa anatawala dunia ya siku zile, akatoka Itale akaenda Ugiriki kwenye mashindano, na akawaambia watu, shindano nitakaloshiriki muhakikishe na shinda. Basi akawapatia pesa. Likaja shindano la mziki, alikuwa haimbi vizuri, yani alikuwa hana sauti nzuri, alikuwa anaimba mithili ya chura chura hivi, lakini wakamtangaza mshindi wa kuimba. Basi ikaja kutunga mashairi, akatangazwa mshindi wa kutunga mashairi. Sasa ikaja mashindano ya magari yanayoendeshwa kwa farasi, na yeye akaingia kwenye shindano. Kufika mahali fulani akushika vizuri nani usukani, akadondoka akaanguka. Kwa hiyo wakaenda wengine, yeye alikuwa kwenye washindi hayumo, lakini akatangazwa mshindi. Akarudi Italia, wanamshangilia kwamba ameshinda hata mashindano. Ndipo Paulo alikuwa Italia, akaandika huu wosia, akasema, bwana, wengine wanapiga mashindano mwenda wa umalizi, wanaishia katikati. Ndio Paulo akaandika, nimevipiga vita vizuri na mwendo nimeumaliza. Na watu wakaenda wakamtonya mfalme Nero, wakasema anakusema wewe, hii ya kwamba mwendo ameumaliza ni wewe ambaye hukumaliza mwendo. Kwa hiyo ikawa ni figisu figisu. Mfalme kusikia hivyo na akamkamata Paulo. Hata Paulo aliuawa kwa sababu ya hiyo sentence, nimeumaliza mwendo. Kumbe alikuwa anampa vidonge vyake yule jamaa ambaye hakumaliza mwendo. Sasa kuna wakati katika maisha unapomaliza mwendo unajisikia furaha. Kuna furaha katika kumaliza mwendo. Kuna Mtanzania ambaye alienda kushindana mwaka 1968 kwenye Olympic. Sitaki kumtaja jina, huenda watoto wake bado wako hai. Sasa yeye kwenye yale mashindano ilikuwa ni jioni kabisa, yeye ndiye alikuwa anaingia. Watu wameita toa zawadi za washindi, yeye ndiye anaingia. Ilikuwa ni mbio ndefu sana, marathon. Sasa wakamuuliza, alikuwa anachechemea, ameumia. Akaingia na jukwaani, wote watu walishatawanyika, walishagawa zawadi, lakini yeye ndiye anaingia, na ile kinani wanaweka kwa washindi walishatoa, yeye ndiye anaingia anachechemea. Wakamuuliza, kwa nini muda wote huu, kwa nini usipitilize huko ukaenda hotelini ulikofikia? Kwa nini kuja hivi, si watu wameshaondoka? Alisema maneno haya na mkoti na nukuu, nchi yangu Tanzania haijanituma maili 9,000 kuanza mashindano, wamenituma maili 9,000 kumaliza mashindano. Namaliza nilichokianza, ndivyo alivyosema. Lakini hakupata nishani, hakupata zawadi yoyote. Na huyu mwenda ameumaliza na unafikia hapa hapa. Kwa hiyo furaha inajificha katika kumaliza vizuri. Maliza ulichokianza.
Katika maisha inaweza ikatokea umeanza kitu hujakimaliza na umekiacha nusunusu. Ukitaka furaha kamili, maliza ulichokianza. Jitahidi umalize ulichokianza, usiishie njiani. Inawezekana ikatokea tatizo, ikatokea figisu figisu, usimalize. Kama umeanza kujenga nyumba, maliza ulichokianza. Umeanza kuchumbia msichana, usimzeeshe, maliza ulichokianza. Sasa miaka 5, miaka 6, huo ni uchumba. Sasa maliza ulichokianza. Kama umeanza biashara fulani, unategemea, maliza mchakato wote, maliza kile ulichokianza, utapata furaha kamili. Katika maisha umeanza chuo, maliza Open University ulipoanza, kile ulichokianza kimalize. Umepata kiwanja, umenunua kiwanja, una mpango wa kujenga, imepita miaka 12 hujaanza, maliza ulichokianza. Umeanza kulima, maliza ulichokianza. Kuna mchakato, unataka kuwa wakala wa M-Pesa, sasa umeishia katikati, hujamaliza kujaza fomu, maliza ulichokianza, utapata furaha kamili. Wakati mwingine tuna ile wanaita grasshopper mentality. Yaani mtu anaanza kitu hiki, anaruka anaanza kingine, anaruka anaanza kingine. Maliza ulichokianza. Naomba tuseme kwa sauti, maliza ulichokianza. Ndio maana Bwana wetu Yesu Kristo msalabani alisema it is finished, yameisha, nimemaliza. Unajua kuna ile kanuni ya tatu ya Newton ambayo inasema to every action there is an equal and opposite reaction. Yaani kwa kila kitu kuna kitu ambacho ni kinyume na sawasawa na kitu hicho. Ile Adam alipokula tunda na Eva iliingia dhambi ya kwanza. Walitenda matendo sita. Kwanza walikula tunda, palikuwepo na tunda, palikuwepo na Adam, palikuwepo na Eva, palikuwepo na mti, palikuwepo na nyoka Ibilisi, palikuwepo na tendo la kula. Na ilihitajika hayo mambo sita Yesu akamilishe kazi. Adam akatokea Adamu wa pili Yesu Kristo, na Eva akatokea Eva wa pili Bikira Maria. Ibilisi nyoka mbaya akatokea Roho Mtakatifu. Bustani ya Edeni ikatokea bustani ya Getsemani. Walikula, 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 pakatokea tendo la kula Ekaristi Takatifu. Tunakula, tunakula. Walikula tunda kutoka kwenye mti, ukaja mti wa msalaba. Ndo Yesu Kristo akasema yamekwisha. To every action there is an equal and opposite reaction. Makofi kwa Yesu. Yamekwisha. Alimaliza kazi na ikawa ni furaha. Ndio hiyo furaha ya Jumapili ya Pasaka, ni kwa sababu alimaliza. Je, unafurahi? Je, unafurahi? Sio kila tabasamu linaonyesha furaha. Sio kila tabasamu linaonyesha furaha, lakini sio kila machozi yanaonyesha huzuni. Kuna machozi ya furaha, lakini kuna lile tabasamu kama lile la Sara. Sara, malaika walimwambia wakasema, kama mwaka ujao utazaa mtoto. Biblia inasema Sara akacheka. Ilikuwa sio kicheko cha furaha sana, ni cha huzuni. Sema huyu malaika hajui nimezeeka, nimezeeka. I am bent with age, nimezeeka na bwana wangu amezeeka, tulishatoka. Sema huko tulishatoka. Lakini kile kicheko ungekifikiri ni kicheko cha furaha sana, ni kicheko ambacho kina huzuni, kina mixed feeling, ni kicheko lakini ni huzuni. Lakini baadaye kwa nguvu za Mungu akapata mtoto. Je, una furaha? Furaha ni kama kipepeo. Ukifukuza kipepeo kinakukimbia, kipepeo kitakimbia. Hata inzi ukimfukuza atakimbia, anakimbia, lakini ukimwacha anakuja anatua mabegani. Kuna furaha ukiifukuza sana inakuacha, Lakini ukiendelea na shughuli zingine, ukafanya mambo mengine, furaha inakufuata. Furaha inakufuata. Ukitimiza amri za Mungu, ukatimiza wajibu wako, kama ni mwanamke ukawa mke kweli, kama ni mwanaume ukawa mwanaume kweli, kama ni mama ukawa mama kweli, kama ni baba ukawa baba kweli, furaha itakuja tu, itakufuata, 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 itakufuata. Ukiwa ni mama ama baba, furaha itakuja, kwa sababu yule unayemzaa anaweza akakuletea furaha, mtoto anaweza akakuletea furaha, kwa sababu uliyemzaa mtoto umezaa fumbo. Naomba mwambie jirani yako umezaa fumbo. Umezaa fumbo. Unafikiri Bikira Maria baada ya kujifungua alilijua ni fumbo alilolizaa? Hakujua, hakujua, hakujua kama aliyemzaa atatembea juu ya maji. Bikira Maria hakujua lilikuwa ni fumbo. Hakujua kama yule aliyemzaa atafufua wafu, lilikuwa ni fumbo. Hakujua. Bikira Maria hakujua kwamba yule aliyemzaa atawasaidia vipofu kuona, hakujua. Atawasaidia bubu kusema. Bikira Maria hakujua. Na alipokuwa anasikia zile habari alifurahi, alifurahi. Ndio maana Wahaya wana methali inasema, wawogonza hoye ashemeze, wawogonza hoye anuze. Ndio maana yule mama akamwambia Yesu, heri tumbo lililokubeba na heri titi ulilolinyonya. Ni furaha hiyo. Mimi nakwambia wewe mama ulio hapa, umezaa fumbo. Makofi kwa Mungu. Umezaa fumbo, umezaa fumbo. Uliyezaa huyo ni fumbo. Hujui atakuwaje katika maisha, hujui atakuwaje katika maisha. Mimi mama yangu aliponizaa, Mama Theonestina, saa 11 jioni pale Kashozi, hakujua kama nitakuwa hivi, hakujua kabisa. Hata ukimwona leo hakujua, hakujua. Kuna mtu aliyeniuliza akasema, siku ya kupadirishwa mbona mama yake hakuwa na furaha? Baadaye nikamuuliza, mama, mbona hukuwa na furaha? Akasema, mimi nilikuwa nashangaa, nilikuwa najiuliza, huyu ndo mtoto nilimzaa? Yaani hawa watu wote amekuja kumwona yeye. Mimi nilikuwa nimeshikwa na mshangao. Hakujua kama mambo yatakuwa hivi. Na leo mimi nakwambia huyu uliyemzaa umezaa fumbo. Hilo fumbo umelilolizaa litakuchangamsha, utafurahi, utafurahi. Kwa habari yako mimi nakwambia, nenda panua njia, panua njia. Umezaa fumbo, ile njia ya kwenda kwako ipanue. Umezaa fumbo. Nani anajua sasa taingia na gari siku moja. Panua. Sasa watu wengine hawajui kwamba wamezaa fumbo. Siku moja baba yangu alinunua kinjia. Tulikuwa tunapokaa tulikuwa tuna njia kubwa ya kupita. Kuna jirani ana shamba lake, akanunua na akanunua sehemu kubwa. Akamuuliza baba, kwa nini umenunua sehemu kubwa? Hapo nilikuwa nasoma seminarini. Akasema hapa yatapita magari siku ya misa ya shukrani, si uko seminarini? Ndio maana nanunua hii kubwa sana. Na kweli magari yalipita, magari yalipita, magari yalipita. Si kwamba magari yalipita tu, hata la kwangu lilipita hapo hapo. Ninachokwambia huyo uliyemzaa anaweza akakuletea furaha. Umezaa fumbo, fumbo litunze, fumbo lilee, fumbo ligharimie. Na kwambia ipo siku, kama si mtoto wako ni mjukuu wako. Kama sio mjukuu, kama sio mjukuu ni kitukuu. Wazazi wakina mama wakina baba, mnazaa fumbo au watawaletea furaha, kwa sababu kazi yako kama mzazi uliimaliza. Unapoimaliza, Mungu ataleta matunda ya kazi yako na utayaona matunda yako ukiwa hai. Bikira Maria hakujua kwamba makathedro yatajengwa kwa sababu ya mtoto wake. Hakujua kwamba watu watakuwa mapapa kwa sababu ya mtoto wake. Hakujua. Utukufu ni mbele kwa mbele, au watakuletea raha. Kwa hiyo furaha ina maeneo ya kujificha, inajificha katika kumaliza vizuri. Furaha inajificha katika upendo. Furaha inajificha katika upendo. Upendo ni jibu, haijalishi swali la namna gani. Upendo ni jibu. Popote palipo na upendo kuna furaha. Hata katoto kanajua anayekapenda, kuna furaha. Bikira Maria alipomtembelea Elizabeth, tunaona hali ya hewa ya furaha, tunaona climate ya furaha, tunaona jiografia ya furaha.
Na ndiyo maana katika kanisa Katoliki, Ekaristi Takatifu, misa ina sifa kubwa ya furaha. Utakavyoona ni jiografia ya furaha. Tuna rangi nyeupe, tuna maua, jiografia ya furaha. Lakini tuna climate ya furaha. Inapopigwa wimbo wa Haleluya, Haleluya, hiyo ni climate ya furaha. Ninaomba katika nyumba yako, katika familia yako pawepo jiografia ya furaha. Katika familia yako pawepo na climate ya furaha. Jaribu, jaribu, hata kama kuna shida gani. Unajua furaha ile joy, haijalishi kwamba una shida. Hata kama una shida unaweza ukawa na jiografia ya furaha. Ndiyo kanisa Katoliki, katika kanisa tuna jiografia ya furaha. Na mimi leo nimevalia white, kila mara navalia white. Happiness, joy, joy, furaha, furaha, furaha. Lakini naposema hivi furaha, nilikuwa natoka kutoa semina ya, tulikuwa tuna semina ya vyama vya kitume na Mtakatifu Yosefu pale. Gari langu limeharibika, fundi analitengeneza, lakini na furaha, inatabasamu. Si kwamba gari limeisha pona, hapana. Furaha inatoka moyoni. Haijalishi kama umeharibikiwa, haijalishi umelala vibaya, hiyo ndo furaha, ndo furaha, ndo furaha. Kwa sababu kuna vitu hutavibadili maishani. Hata nikikasirika, si gari limeharibika, sinabii ninunue furaha. Sasa nitabadili kuharibika kwa gari, hata nikikunja ndita. Kuna vitu katika maisha huwezi ukavibadili, vimetokea, vimetokea, endelea kufurahi. Ndiyo business kubwa ya mbinguni ni furaha, na mbingu tunaianzia duniani, ianzie kwenye familia yako. Elizabeth na Bikira Maria walishirikishana furaha. Wakati Elizabeth wanafurahi, kuna watu walikuwa wanamshangaa Elizabeth. Yani kibibi amezaa. Sijawahi kuona. Yani ilikuwa ni yani ni wanapeana cha juujuu. Wanapeana cha juu, ukwaju ukwaju. Una habari? Yule bibi amezaa. Yule kikongwe. Yani maajabu mimi sijui. Yani ndo zilikuwa kama palikuwa na FM za siku zile, ndo walikuwa wanamuimba Elizabeth. Na Bikira Maria alikuwa ni binti hajaolewa na mimba. Sema wamemtime Joseph. Joseph yuko bize na mbao na useremala. Vijana wamemtime. Walikuwa na maneno maneno. Lakini licha ya maneno, Bikira Maria akakutana na Elizabeth, wakaanza kushangilia zawadi zake. Elizabeth akasema, nimebadilika. Na Bikira Maria anasema, by the way, mimi ni mama wa Mungu. Lakini hakujidai sana, mama wa Mungu. Akaimba, akaanza kumsifu Mungu. Wakaanza kushangilia zawadi zao. Zawadi zao ni zipi? Ni watoto. Zawadi zao ni mafumbo, hawajui mafumbo yatakuwaje. Yohane Mbatizaji, watu wote wanamkimbilia, Yesu anamkimbilia, wakafurahia matunda yao. Hawajajua kesho itakuwaje, lakini wanashangilia. Ukienda nyumbani ukaona watoto wako wabebe, wachumu usoni, tunaelewana kwa sababu hayo hujui, hayo ni mafumbo, hujui kesho yao itakuwaje, hujui kesho yao itakuwaje. Mama yake Papa Francis alipomzaa, unafikiri alijua kesho itakuwaje? Papa alikuwa ni fumbo, alikuwa ni fumbo. Wewe mtoto uliyemzaa ukujua atakuwa hivi, ni fumbo. Furahi, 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 furahi. Kwa hiyo furaha ipo katika upendo. Dr. Michael DeBakey, daktari mtaalamu wa moyo, wa upasuaji wa moyo, Austin, Texas, alipokea barua kutoka kwa mtoto wa miaka 7. Huyo mtoto aliitwa Linda. Yule mtoto alimuuliza, je, moyo wa plastiki una upendo ndani? Mtoto alimuuliza, daktari, nyie mnatengeneza hata mioyo ya plastiki, je, ina upendo ndani? Alimuuliza. Daktari alimjibu, ndio, ina upendo. Kuna watu wanakesha viwandani wanatengeneza hilo ili watu wengine waweze kuishi muda mrefu. Wako viwandani kwa sababu ya upendo walionao, ili watu waweze kuishi muda mrefu. Na penye upendo kuna furaha. Katika maisha Kuna watu wanakujali, wanakufia, ni kwa sababu ya upendo. Huenda ni mama yako amekuzaa kwa kupasuliwa, ana kovu kila mara anapolitazama, ni kwa vile alizaa wewe. Hiyo ni upendo. Kuna baba yako ni fundi seremala, ameshajikata vidole mara ngapi, akivitazama anasema nilikuwa kazini ili watoto wapate chakula. Huo ni upendo. Kuna mambo makubwa yanatendeka kwa sababu ya upendo, na palipo na upendo kuna furaha. Tumeumbwa kupenda na kupendwa, mawili tu, kupendwa na kupendwa, of course na kumjua Mungu na mengine, lakini cha muhimu kupenda na kupendwa. Familia ambayo haina upendo, Askofu Timanywa alimuuliza mtoto kabla ya kuwapatia kipaimara, sema wewe mtoto, sakramenti ya ndoa ni nini? Sema sakramenti ya ndoa ni mahali ambapo watu wanateseka kwa sababu ya makosa yao madogo madogo. Katekista akasema hapana, umejibu toharani, hiyo ni purgatory. Askofu akasema labda familia anapotoka ni toharani. Pasipo kuwepo na upendo mambo yaendi. Na upendo ni mambo madogo madogo, mambo madogo madogo, mambo madogo madogo. Na kinachokasirisha watu mambo madogo madogo, mambo madogo. Upendo ni mambo madogo madogo. Kumjali mwenzako, mambo madogo madogo. Kumpongeza, mambo madogo madogo. Ameugua, kumuuliza umelalaje, mambo madogo madogo. Hayo hayo ni mambo yanayojenga upendo. Ni mambo madogo madogo, na palipo na upendo kuna furaha. Hata kama umekasirika, walau tania watu. Tania watu. Kwa nini huwezi kutania watu? Kuna watu ni wazuri kutuma message kwa wengine, lakini hawezi akamtumia mtu anayekaa naye ndani. Mtu akitoka nje asubuhi anawasalimu anaokutana nao, lakini pale nyumbani hajamsalimu mwenzi wa ndoa. Wameamka asubuhi hajamsalimu. Ametenda nani nje? Amesalimu watu. Kule nje anatenda wema, ndani atenda. Akiwa gulioni labda anamgusa mtu, labda anamgonga mtu. Samahani brother, sikukuona. Sorry, I'm sorry, sikukuona. Akiwa nyumbani amgonge mtu. Nyie mnakuwa kwani mnaweka nani njiani? Huko hakuna samani. Lakini nje kuna samani. Upendo, upendo. Upendo ni mambo madogo madogo. Upendo ni mambo madogo madogo, lakini yanasaidia. Mtakatifu Agustina aliuliza, upendo unafananaje? Una mikono ya kuwasaidia wengine, una miguu kuharakisha kuwaendea maskini na wahitaji, una macho kuona taabu za wengine, una masikio kusikiliza shida za wengine na sauti za miguno za shida. Hivi ndivyo upendo unavyofanana, alisema Mtakatifu Agustino. Na Bikira Maria tunaambiwa Luka sura ya kwanza mstari wa 39. Bikira Maria, basi Mariamu akaondoka siku hizo akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka. Alienda kwa haraka. Sasa tunasoma katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 13 mstari wa 4 hadi wa 7. Upendo uvumilia, ufadhili, upendo hausudu, upendo hautakabali, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahia pamoja na kweli, huvumilia yote, uamini yote, utumaini yote, ustahimili yote. Ni upendo. Sasa badala ya upendo tunaweza tukaweka jina la Yesu Kristo. Yesu uvumilia, Yesu ufadhili, Yesu ausudu, Yesu atakabari. Tuko wote hapo. Naomba uweke jina lako. Naomba uweke jina lako. Unasema? Unasema? Unataka kujaribu kuweka jina. Unaitwa? Unaitwa nani? Consolata, safi kabisa. Yaani kila mtu tunaenda hivyo hivyo, kila mtu tunaenda hivyo. Kwa mfano, Consolata uvumilia. Consolata ufadhili, Consolata ausudu, Consolata atakabari, Consolata ajivuni, Consolata akosi kuwa na adabu. Ndio maana unaona alikuwa anainama hivi. Consolata atafuti mambo yake, Consolata aoni uchungu, Consolata ahesabu mabaya, Consolata afurahii udhalimu, Consolata ufurahia pamoja na kweli, uvumilia yote, uamini yote, utumaini yote, ustahimili yote. Huyo ni Consolata. Makofi kwa Consolata.
Sasa inabidi ili kuwa na furaha kamili kila mtu aweke jina lake hapo. Uvumilia yote. Weka jina lako. Ausudu. Aweki mabaya. Weka jina lako. Ndio mambo yataenda. Hapo ni kweli utapata furaha ya kweli. Kwa hiyo katika maisha fanya jambo la mtu ajisikie yeye ni special. Mfanyie jambo mume wako awe na hisia kwamba yeye ni special. Mfanyie kitu ajione kwamba yeye ni special, ambacho huwezi ukamfanyia mtu yeyote duniani, huwezi ukamfanyia mwanaume yeyote duniani. Ajue hili analolifanyia ni langu peke yangu na mimi ni special. Ayeyeyeyeye. Mfanyie mke wako jambo ambalo ni special. Mfanyie jambo ambalo ni special. Kila mara msurprise, msurprise. Matendo madogo madogo hayo ndio yanasaidia kuleta upendo katika samani, kuleta upendo katika maisha. La pili, msifie mbele ya watu. Msifie mbele ya watu. Msifie mbele ya watu. Sifa zinasaidia katika maisha. Msifie mbele ya watu. Simama upande wake. Katika shida simama upande wake. Anashtakiwa, simama upande wake, mtetee. Mshangaze kwa zawadi. Papa Francis ameandika andiko kwa wanandoa, kitabu ambacho anakiita Furaha ya Upendo, The Joy of Love, Furaha ya Upendo. Anakiita Furaha ya Upendo. Ni kitabu ambacho ameandika Papa Francis, amekiita Furaha ya Upendo. Na mle Papa anasema maisha ya ndoa ni liturujia. Naomba mrudie, maisha ya ndoa ni liturujia. Mrudie tena, maisha ya ndoa ni liturujia. Hakuna liturujia ambayo hawaimbi, labda misa kama inaenda haraka haraka. Tunaelewana? Maisha ya ndoa, Papa amesema maisha ya ndoa ni liturujia. Hakuna misa ambazo hatuimbi, tunaimba. Wimbo wa kuingia tunaimba, utukufu tunaimba, Bwana uturumie tunaimba, wakati wa sadaka tunaimba. Baba Mtakatifu amesema maisha ni liturujia. Hata nyumbani kwako imba, ingia. Kwa nini hamuimbi nyumbani? Ingia unaimba, si nyumbani kwako. Bwana, kama wewe ungehesabu maovu yote. Ado mpo hapa, ingia unaimba. Ingia unaimba. Amesema maisha ni liturujia. Maisha ni liturujia. Imbeni, imbeni, furahini. Maisha ni liturujia. No ya batari mbugali, samahani. Kama hata mna unga, hamna nini, imba. Kwa sababu furaha ya ndani si kile kinachotokea. Baba Mtakatifu amesema maisha ya ndoa ni liturujia. Maisha ya ndoa ni liturujia. Ina sadaka, si kuna sadaka, lazima mjitoe sadaka, lazima mjitoe sadaka. Maisha ya ndoa ni liturujia.